Nimeshika udongo huu, ninaingia vitani, sirudi nyuma.
Nimekuwa soja, lazima kinuke. Nachukua ardhi hii ya ardhi ya Kifora, najipaka mpaka mke wangu aonekane.
Sio kuona unajifanya wewe unaweza. Aza yako wapi? Na mbona ulikuwa unanitishia bwege bwege wako huyo? Mbona sijamuona? Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Namsubiria huyo bwege wako mpaka atakapokuja hapa. Na uone nitakachomfanya. Hem, simama hapo. Hey, viva! Si unataka kuleta masiara? Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Damu yako nahitaji. Sogea hapo. Tia viva! Mimi ndio bonge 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 wanaitwa Homeboy. Na nasema hivi, leo mtanyoka. Namsubiria bwege wako aje. Yeah, viva! Simama. Unamwona huyu?
Ndio.
Nahitaji ulinzi mkubwa.
Sawa.
Sasa sikiliza. Mimi naondoka. Ole wako akichukuliwa, damu yako itakuwa halali yangu. Umenielewa?
Nimekuelewa sana.
Here viva!
Kwani yeye amekuwa nani bana huyo? Yaani tunahakikisha kwamba hivi tunafumua au sio mwenyekiti?
Yaani ni hivi sawa.
Yaani hamna shida kabisa.
Yaani mimi yaani kwambia mimi nilishawahi kusomea upondaji wa kulenga.
Paka mke wangu aonekane ndo tunarudi. We.
Hakuna mwenyekiti.
Yaani hamna shida kabisa.
Angalieni mimi nanenepaga ndani kwa ndani bana.
Hamna shida.
Yaani mimi kwanza haya kwanza hizi mimi naziamini. Akitokea nitamfanya kitu ambacho hata Mungu atasema hapa kweli umefanya kitu cha maana.
Maana huwezi kumchukulia mke wangu kumleta humo porini kunihangaisha.
Yaani mimi nahakikisha tukishatoka huku na kununua vikombe vili vya chai.
Yaani hamna shida, mimi nilisomea uwenyekiti.
Sasa wewe mwenyekiti unapozungumzia kusoma watu miaka tusome mpaka elimu ya chuo kikuu.
Mwenyekiti, mimi mambo ya serikali hamna shida, mimi na
Jamani, sijui ni kitu gani kilichonileta mimi huku. Yaani mimi nimeacha majukumu yangu, kazi zangu zote zimelala. Yaani kwa kweli sijui nini kimenileta huku pori hili lote, pori kubwa hili. Sijui wakina Shimadenge wako wapi, wameniacha msitu mno, kina mzee Kichuchu. Yaani kwenye huu msitu kuna vitu vya kutisha sana, njia zenyewe sioni.
Usiniogope, mimi ni raia mwema kabisa.
Labda wewe baba yangu unaweza ukawa ni msaada kwangu. Mimi nimetokea huku.
Umekuja wangapi au umekuja na nani?
Yaani sisi baba tulikuja tuko watatu, lakini tumeshaachana. Nimebaki peke yangu kwenye msitu mkubwa. Sielewi sasa wenzangu wametokea.
Salamu zako mama. Inaonekana nikitoa hii shingo nikaenda kutengeneza supu itakuwa tamu sana. Ni mtoto mzuri, una mdomo mzuri, ila nashangaa unatembea na makabwela wakati sisi wajanja tupo. Niangalie sasa, sikiliza, bwege wako bado hajapita maeneo haya. Okay, Nakwambia unichekee, takunyonya mate sasa hivi. Shenzi mkubwa wewe. Mpaka leo unahangaika hivi. Laiti ungekuwa na mimi msingekuwa umetulia nyumbani. Bado mimi na wewe kisa changu kitaendelea pale pale. Na ujue hasira nilizo nazo hazito kazi ishe kamwe. Mimi na wewe bifu tu bifu zitaendelea kuendelea mpaka mwisho. Na kuacha hapa hapa. Utashinda njaa na utapigwa mvua hapa hapa.
Bwana si wanajeshi huu bwana.
Wanajeshi kwani mke wako yaani wewe? Sasa mbona unaangaza angaza huko kuna nini?
Wewe bwana nionyeshe njia kwamba njia iko wapi, kwamba shika njia hii wapi na kufikisha bwana mjini nyumbani kwako. Uanze kuniuliza humu umeijia nini, umeijia nini, maana yake nini? Wewe kama njia huijui.
Sio kwako.
Usiogope kijana.
Asante.
Ongoza njia. Pita hapo kwenye.
Naam.
Mke wangu. We. Nyamaza. Tulia sasa, nishakupata mimi komando Mjeda. Nimekupata.
Mimi yani sikiliza.
Tulia basi mke wangu, sasa unarudi nyuma kwenda wapi? Hebu njoo kwanza hapa. Nikumbatie. Maana muda mrefu. Njoo basi sasa, tulia basi.
Unaona? Nimekuja na mwenyekiti ili kukutafuta wewe. Nimekuja nimevaa gwanda kwa sababu yako mke wangu.